Safi, mtazamaji wangu, nimeweza kurejea na mengi zaidi. Karibu. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wameweza kupingana na maneno ya Marekani kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022 wa kuweza kumtaka kwamba aweze kukubaliana na matokeo ambayo yaliweza kuachiliwa na Bwana Chebukati. Je, Marekani waliweza kusema kivipi? Pamoja na Raila Odinga ameweza kusema kivipi? Wafuasi wa Azimio wameweza kusema nini kuhusiana na matamshi haya ya Marekani? Pamoja na viongozi wa Azimio wa bunge wameweza kusema nini kuhusiana na hatua hii ya Marekani kuweza kumlazimisha Raila Amolo Odinga aweze kukubali matokeo ambayo yaliweza kudukuliwa ya uchaguzi uliopita. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, ukiwa umechukua sekundi yako moja ukaweza kupiga subscription, alafu ukaweza kuchukua sekundi nyingine ukaweza kuturn on notification bell, kisha ukaweza kulike video, tafadhali mtazamaji wangu. Kisha ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba viongozi wa Azimio, tukianzia wafuasi, viongozi pamoja na Raila, wameweza kukinzana na matamshi ya Marekani, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ukishafanya hayo yote utakuwa umetisha kinoma kabisa, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Bila shaka, kabla hatujaweza kusonga mbele, tujulishe maeneo ambayo upo sasa hivi ili tuweze kusemezana, tuweze kuona penye kituo chetu kimeweza kufika bila kupoteza wakati. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mpenzi mtazamaji, nataka niweze kukusomea statement ya Marekani alafu niweze kukueleza jinsi ambavyo kiongozi wa muungano wa Azimio ameweza kukinzana kabisa na matamshi ya Marekani. Kenyans 2022 election was free and fair, US ambassador maintains. Unajua kipindi ambapo mtazamaji wangu ambassador anazungumza ni kumaanisha kwamba serikali ya Marekani imeweza kuzungumza kwa niaba ya rais ambaye yupo mamlakani upande wa United States of America. Kumbuka kwamba ambassador wa Kenya anaitwa Meg Whitman. Kwa hivyo kile chochote ambacho atakuwa anazungumza hapa nchini ameweza kuzungumza kwa niaba ya Marekani. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So kwa siku ya Jumatano mnamo tarehe 16 kama sijaweza kukosea mwezi wa 8 mwaka 2023, kipindi ambapo huyu ambassador alikuwa upande wa Eldoret katika ufunguzi wa conference ya ugatuzi Devolution Forum, aliweza kutoa matamshi fulani ambayo viongozi wa Azimio wameweza kukinzana nayo kabisa. Kumbuka kwamba viongozi wa Azimio walikuweko pale, wengine wameweza kukinzana, wafuasi wameweza kukinzana, akiwemo Raila Amolo Odinga. Unaona kwamba anasema eti kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa wa huru na wazi, kipindi ambapo tuliweza kuona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo kura zilikuwa zinaibwa, jinsi ambavyo matokeo yalikuwa yanabadilishwa, jinsi ambavyo takwimu zilikuwa zinabadilishwa kwenye viwambo vya Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini. Tuliweza kuona mpaka upande wa mahakamani kipindi yule binti, nimeweza kusahau jina lake kidogo, kuna yule binti ambaye alikuwa ni wakili wake baba, alikuwa na demonstrate na kuweza kuelezea mahakamani vizuri kabisa jinsi ambavyo kura ziliweza, takwimu zilikuwa zinabadilishwa. Umeweza kuona mtazamaji wangu, sikiliza hapa hivi, alafu tuweza kwenda kwa maneno yake baba. US Ambassador to Kenya Meg Whitman has reaffirmed her position that the 2022 general election was the most free and credible in the country. Hatujakataa Marekani wakaweza kutuchagulia rais, kwa sababu mtazamaji wangu, hata kabla matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 hayajaweza kutokea, kura zimeweza kupigwa leo. Kesho Marekani inaanza kuambia wazungu wao ambao wako upande wa Kisumu waanze kuhama. Shwari, walikuwa wanamaanisha nini? Ni kana kwamba walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa hivyo wakaweza kutuchagulia rais, wakaweza kumwapisha, na sasa hivi wanataka tuweze kuamini yale maneno yao ambayo waliweza kufanya. Wanatulazimisha kila siku kila siku accept accept.
Na ndio maana umeona huyu anaitwa nani huyu ambaye amekuwa akikimbia hapa nchini, huyu mjumbe ambaye aliweza kuunganisha Raila Amolo Odinga na Kenyatta, huyu Chris Coons. Ndio maana umeona amekuwa akikimbia kimbia kuja hapa nchini, lakini baba ameweza kukataa handshake. Ilikuwa dhahiri shahiri kwamba yeye ndiye aliweza kushinda. Marekani imeweza kujaribu hapa na pale kuweza kutushawishi, kuweza kushawishi kinara wa muungano wa Azimio, lakini baba ameweza kusimama imara. Wameweza kushindwa cha kufanya, na ndio maana unaona wanaendelea kushikilia kwamba uchaguzi ulikuwa wa huru na wazi. Speaking during the official opening of the Devolution Conference in Eldoret, Whitman said the affirmation by the Supreme Court was the testimony the election had been held in a transparent manner. Yani mpaka kipindi ambapo mtazamaji wangu tunajua kwamba Martha Koome aliweza kununuliwa. Aya, tukikuja mahakama za hapa nchini zimeweza kutekwa nyara, zimeweza kununuliwa zote, mpaka kipindi ambapo Wakenya wanaona kwa macho yao, alafu wao wanatuambia kwamba ule hukumu ama ile hatua ambayo iliweza kutolewa na Martha Koome eti kwamba iliweza kuashua, iliweza kuonyesha Wakenya kwamba uchaguzi ulikuwa wa huru na haki. Uchaguzi gani? Kipindi ambapo wale ambao walikuwa ni wasimamizi wa tume ya uchaguzi na mipaka saba, wanne wakaweza kujitenga, akina Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi pamoja na ule mwingine wakaweza kujitenga kwenda kando, wakasema pana, haya matokeo yaliweza kudukuliwa, takwimu ziliweza kubadilishwa, kwa hivyo sisi tumeweza kujitenga na matokeo ya Chebukati. Lakini Marekani inatuambia kwamba uchaguzi ulikuwa uhuru na haki. Na baada ya kina Juliana Cherera kuweza kusema ukweli kitu ambacho kiliweza kutokea, wakaweza kuhofia maisha yao kwa sababu Bwana Ruto huwa hataki ukweli. Wakatorokea Marekani, mahala ambapo wameweza kujificha sasa hivi. Sasa wao wanataka tuweze kuamini the election. She noted that has even been termed by many commentators and analysts as the freest, fairest and the most credible election in Kenyan history. In April this year, the envoy, while addressing American businessmen, said Kenya did the most transparent and democratic election. Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga, however, took issue with his accusing the US envoy of allegedly taking sides and sacrificing the push for electoral justice. Kitu ni ukweli, mtazamaji wangu. Baba anasema kwamba Marekani imeweza kuamua kuelekea upande wa Bwana Ruto kwa sababu wanataka kufanya biashara zao hapa nchini, wanataka kuleta mahindi ya GMO yale ambayo baba alikuwa amekataa, ndio wanataka kuwaletea Wakenya hapa nchini, wakaweza kutuchagulia rais, wanataka kuyaleta hapa nchini, Wakenya waendelee kuumia. Okay, basi hatujakataa, wanasema eti kwamba uchaguzi ulikuwa uhuru na wazi. Si basi wafanye hivi, si wafungue sava, si wafungue sava, alafu tuweze kuamini kwamba uchaguzi ulikuwa wa huru na haki. Wacha tu wafungue sava kule hivi tuweze kuona kile ambacho kiko ndani. Waweze kufungua sava hivi tuweze kuona kile kitu. Tuweze kuona kila kitu ndio tuweze kuamini kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na uhuru. Unaweza kuona jinsi ambavyo Marekani inasema. Mbona ikifika kipindi ambapo baba anagusia swala ambalo linajulikana kama sava, Bwana Ruto huwa anachoshwa kabisa. Mbona ikifika kwa swala la servers Bwana Ruto anachoshwa kabisa kabisa, kwa sababu kuna speech natafuta hapa hivi niweze kukuwekea. Kipindi ambapo aliweza kufika Eldoret mnamo siku ya Jumatano, si mbona anaendelea kugusia gusia mambo na server, na tunaelewa baba aliweza kuzungumza mnamo siku ya Jumanne kipindi ambapo alikuwa Machakos, akaweza kusema kama wanataka weza kuamini uchaguzi uliweza kuwa wa huru na haki, afungue server. Wafungue. Okay, basi kama Marekani wanataka tuweze kuamini tu kwamba project yao ndio iliweza kushinda, si wafungue server. Alafu Bwana Ruto anafika Eldoret mnamo siku ya Jumatano tarehe 16 anaanza kuzungumzia mambo na servers. Sikia kitu ambacho alikuwa anasema alafu tuendelee.
Kwamba tulimaliza uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Si nyinyi mlienda kwa polling station? Si mliamka mapema mkapiga kura ya MCA mlimaliza? Ya mjumbe si mlimaliza? Ya gavana si mlimaliza? Ya rais si mlimaliza? Kuna yenye ilibaki? Kuna yenye ilibaki?
So bado tunaulizana nini? Tunaulizana nini na hao watu wanatuambia sijui saba sijui nini? Uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8, na hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Saa hizi tuongee mambo ya wananchi. Viongozi.
Okay, basi si afungue server ndio tuweze kuamini hizo vitu zenye anasema eti kwamba hatuwezi tukaongea mambo ya viongozi. Mbona anataka muungano wa Azimio kwenye mambo ya bipartisan talk waweze kuzungumzia eti waweze kuhalalisha afisi ya Musalia Mudavadi? Si hiyo ni kuongea mambo ya viongozi? Mbona anataka waweze kumuundia baba kiti ambacho hataki cha opposition leader? Si hiyo ni kuongea mambo ya viongozi? Kwani huyu jamaa atabeba akili watu mpaka lini? Atabebea watu akili mpaka lini? Mtazamaji wangu, tusemezane tu kweli. Okay, basi Marekani kama wanataka tuweze kuamini kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, si wafungue server, si waambie project yao ifungue server. In fact, Raila Amolo Odinga yeye ameweza kusema kwamba kipindi ambapo alikuwa siku ya Jumatano, Raila Amolo Odinga alikuwa upande wa Kajiado, akaweza kusema kwamba yeye anataka server ziweze kufunguliwa. Kama aliweza kushinda atajua kile ambacho atakifanya. Kama Bwana William Samoei Ruto aliweza kushinda, Baba Raila Amolo Odinga ameweza kusema ataamini na aamue kutulia, kae chini, aamue kukosoa serikali na hata wahi gusia swala la mambo na IEBC servers. Lakini kwa sasa hivi anataka server ziweze kufunguliwa. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Marekani kuendelea kushikilia hichi kitu ambacho wanatuambia kila siku eti kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, eti hakuna uchaguzi ambao uliwahi kufanyika katika upande wa Kenya wa haki na uhuru kama ambao uliweza kufanyika mwaka 2022, kipindi ambapo tunajua Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi pamoja na ule Nyang'aya waliweza kusema kwamba uchaguzi ulikuwa na dosari. Mweze kuona mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kile ambacho nakuomba, piga subscription. Ukishapiga sub alafu ukaweza kuturn on notification bell, utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moko hapa nchini. Tafadhali usicheze mbali bila wewe kuweza kushare hii video. Hilo ndilo ombi langu, usicheze mbali tena.